Bana, shabiki mchambuzi, umepata jezi namba 22 imeandikwa jina Bocco. Hii jezi yenyewe.
Hii yenyewe original imetoka kwa John Bocco, mikono yake amenipa kama zawadi, na mimi nilimuomba kwa ajili ya kumheshimisha. Kuna mengi amefanya kwenye mpira wa nchi hii. Najua watu hawamjui John Raphael Bocco. Kuna kipindi nitakuja nacho kinaitwa Ijue Simba Yako, kuanza kuelezea profile ya wachezaji moja moja, wasifu alichokifanya ndani ya mpira huu toka ameanza karia yake mpaka hapa alipo. Watu wengi hawajui John Raphael Bocco kuna mengi amefanya, ndio mfungaji bora wa muda wote wa NBC Premier League, wa ligi hii ya Tanzania toka imeanza mwaka 1965. Hakuna ambaye ameshafikisha goli kama yeye. Huyu ni John Raphael Bocco, ni mzawa huyu. Amechukua tuzo nyingi sana za ufungaji bora hapa akiwa na Simba. John Raphael Bocco kafanya akiwa na Azam, kaja kufanya akiwa na Simba. Ana vikombe vingi sana vya NBC Premier League. Huyu ndio John Raphael Bocco. Kwa hiyo lazima tumpe maua yake. John Raphael Bocco ukimwangalia akiwa uwanjani kama baba, akiwa uwanjani ni kama kaka, akiwa uwanjani ni kama kiongozi, akiwa uwanjani ni kama mchezaji. Anakupa engo zote za kiutawala John Raphael Bocco. Wow, what a player! Ni mchezaji ambaye tutamkumbuka sana kama ataondoka na Simba, lakini kwa ndani tunakupa anakwenda kwenye benchi la ufundi, kwenye management pale atakuwa ni anaweza bodi ya Simba imempropose kuwa meneja wa kocha Simba. Kwa kama atalizia yeye binafsi anaweza kahudumu katika eneo hilo kuchukua nafasi ya Patrick Rweyemamu ambaye ameondoka kwa nafasi hiyo kwenda kuhudumu kwenye eneo la ukurugenzi wa mafunzo kwa timu za vijana. Kwa hiyo John Raphael Bocco kwa mzawa, kwa namba yake anayocheza real number 9 striker, tumechukua muda mrefu kumpata cream kama hiyo mpaka dakika hii hata timu ya taifa hatuna mtu sahihi sana ambaye anaweza kahudumu namba 9 akakupa cream kama John Raphael Bocco. Kwa vilabu vya ndani ukiangalia ni yeye pekee yake John Bocco anatamba kama mzawa namba 9 ambaye atakupa kile kilicho bora kama takwimu ambazo vinasema. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimwangalia vilabu vyote 16 vya Tanzania bara, custodian wa NBC Premier League, hakuna mchezaji mzawa anaweza kukupa statistics ambazo John Raphael Bocco ameshazitoa kwenye mpira huu. Kwa hiyo ni message kwa wachezaji wazawa ambao wanacheza eneo kama la John Raphael Bocco kuwa na uchu, kuwa na uchungu, kuwa na hamu na wao kufikia profile kama Bocco. Wajitahidi na wao siku moja tuweze kuwaimba kama ambavyo John Raphael Bocco ameweza kutengeneza historia yake katika mpira huu wa Tanzania.
Na natamani pia kusikia kutoka kwako Dr. Mohamed kuhusiana na Saido Ntibazonkiza. Mechi ya mwisho goli 17 anafungana na Fiston Kalala Mayele ambaye watu wengi walishafunga mahesabu pengine kuwa ndio mfungaji bora.
Wow, Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura. Huyu ni mchezaji wa aina yake sana. Ni mchezaji ambaye ana claim zote, ana quality zote, ana sifa zote. Saido Ntibazonkiza kwanza ukiangalia sio real number 9, ni mchezaji ambaye anacheza kiungo shambuliaji. Leo anakuja claim, anakuja kupa magoli 17, assist 12. Wow, what a moment. Anakuwa involved kwenye magoli 29 NBC Premier League. Takwimu hizi hakuna ambaye amefikia mwaka huu kwenye msimu wa 22 23. Hayupo kama yeye. Kwenye nominate ambazo yupo kwenye kiungo bora, maana yake yeye ndio kiungo bora mpaka dakika hii kwa takwimu hizi. Kwenye eneo ambalo amechaguliwa kuwa nominated katika na bodi ya ligi kama mchezaji bora kwa takwimu hizi, so far yeye ndio mchezaji bora. Kwenye eneo lingine ambalo unamzungumzia kwenye top scorer wa msimu, yeye ndio top scorer wa msimu kwa sababu Saido amecheza mechi chache compare Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo hopes bodi ya ligi kwa kanuni hiyo wataona kwamba huyu aliyecheza mechi chache akapata goli 17, huyu aliyecheza mechi nyingi, kwa hivyo huyu aliyecheza mechi chache ndio ambaye ana haki ya kuchukua hicho kiatu, sababu kama angecheza mechi sawa na huyu, maana yake angekuwa anaweza kupata zaidi ya hii.
Musa Kibwetele, jina maarufu, shabiki wa Simba mnyama.
Simba mnyama garagaza piga ua.
We. Simba imeondoka na ushindi wa goli 3. Saido ametupia kamba 2, leo amefikia goli zile ambazo anazo Fiston Kalala Mayele.
Mimi nasema Saido hamna Omela mfiki. Haya afiki kabisa.
Yaani hampati.
Ampati.
Uacha masiala, Mayele na moto.
Kwa maana ukijaangalia huyo Saido unamsema katika Ulaya. Saido. Huyo unamsema yeye huyo Mayele. Toka alipokuwa kwa timu akachukua hivi kachukua mfungaji bora. Kachukua mfungaji bora kwa Kongo, kachukua mfungaji bora. Hajachukua mfungaji bora yule. Na mfungaji bora hapo hapa Tanzania pia haupati yule.
Kwa sababu gani?
Simba sisi ndio tunachukua mfungaji bora kila mwaka. Kila miaka sisi tunachukua mfungaji bora. Simba si imeanzia toka enzi ya kina nani? Unajua mtu wa kwanza nani?
Mtu wa kwanza nani kuchukua tuzo ya?
Alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa ni nani? Emmanuel Okwi. Katoka huko kaja nani? Kama unajua kumbukumbu yako.
Unikumbushe wewe sasa unaniambia.
Kaja Bocco. Sawa. Kaja akakuja Shabala chukua vile vile. Unaona? Tunakuja sasa hivi huyo mzee mtoto sina mtu mzee.
Sawa? Tunamuita mzee. Sawa? Huyu mzee wetu nani? Bocco kachukua. Si ndio? Kwa hiyo tulichukua misimu miaka minne wote mfungaji bora ni Simba. Mfungaji bora. Ya.
Kwa hiyo wengine wote wanajisumbua.
Wasumbua. Wasumbua. Yaani Yanga atakaa miaka 100. Hapa ni mfungaji bora. Na achukue mfungaji bora. Watakuwa ni Simba tu.
Vigezo, lakini unapitia kwenye vigezo.
Na Simba hiyo hiyo ukija angalia katika makipa bora Afrika ni Simba. Katika kima mabora Taifa Star. Hivi kuna zaidi ya Simba Taifa Star?
Unamsikia anavyosema?
Wewe mtamaliza ngoja kwanza, mimi nitamaliza nadhani. Mimi nitamaliza, sina bishana, mimi sio kubishana, hao si hawezi hao. Ndio maana hao wameandikwa bishana hadi uvwe, hatuwezi sisi hao. Hao mta bishana hadi uvwe. Kwa mimi siwezi kubishana nao. Ila mimi naambia wajipange Yanga. Hiyo kitu wachukua hata kombe hiyo ile la Association. Hachukui vile vile. Hachukui kombe hilo. Tanga anadundwa anjua huko. Anachukua ligi kuu ni moja tu, ligi kuu hii ndio anachukua wao. Tanga hawatoki.
Azam anachukua.
Azam anachukua, Tanga hatoki Yanga.
Unamwombea mabaya sasa mtani.
Mimi miaka yote sina ndugu na Yanga, sina uzalendo na Yanga. Mimi ninavyokuambia. Sina ndugu na Yanga, sina uzalendo na Yanga hata miaka 100, Yanga miaka yote ya Yanga mimi naombea ifungwe, itolewe hata kimataifa, hata ligi kuu. Hata magoli 100. Mimi lazima mimi nipongeza.
Ngoja tumsikilize unasema?
Dada yangu, nafikiri umeshamsikia, si ndivyo? Umeshamfanyaje? Umeshamsikia. Amesema yeye kwamba kesho anaombea, kesho kutwa Jumatatu, si ndivyo, tarehe 12 anaombea Yanga fanyaje? Afungwe dhidi ya Azam. Sasa klabu kubwa kama hii ambayo tulikuwa tunaitegemea eti leo inaombea Yanga afungwe. Tulikuwa tunategemea leo Yanga afike fainali, leo Yanga na Simba wakutane nini? Wakutane fainali, Simba na Yanga wakutane fainali. Pale hata Simba achukue kikombe. Ndio furaha yetu sisi wa Tanzania. Umeshanielewa?
Kukutana na Azam hamjafurahi.
Na ni sisi tumefurahi mara 20 zaidi, na hata sisi tulikuwa tunaombea kwa sababu tulikuwa tunaona huyu mwenzetu nisikufiche. Simba sio kwamba ni mbovu. Nataka niwadhihirishie, nataka niwafungue vichwa kwa sababu asilimia kubwa watu wengi mashabiki wa Yanga, wa Simba, si wa IF, si wa nani, wanafikiri labda Simba ni mbovu. Nataka niwaambie Simba sio mbovu. Umeshanielewa? Kuna baadhi ya vitu na viongozi hichi kitu na nafikiri wameshaona. Mashabiki wamejitahidi kwa level zao kufanyaje kujificha kwenye kaka kivuli ka Saido kwa kuchukua kiatu. Lakini viongozi kweli wanajua kwamba sisi Simba sio timu ya kushangilia kiatu. Simba ni timu ya mataji. Umeshanielewa? So leo Yanga tumechukua kombe la mara 29. Umeshanielewa? Mara 20 na ngapi? Mara 29. Na Jumatatu tunaenda kuchukua nini? Tunaenda kuchukua FA. So nataka niwatahadharishe. Kesho wananchi wote walio wa nchi hii walioko Mbeya, mimi natoka Mbeya, natoka Makete huko, si ndivyo town.
Oli ndani.
Umeshanielewa? Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kesho kuna paredi kubwa la kinchi. Umeshanielewa?
Unawatambia wanasema mnamsikia, mbona mmenyamaza?
Kesho kuna paredi kubwa la kinchi.
Sisi paredi la kwao hilo. Hilo paredi la kwao. Hilo paredi la kwao.
Nyie hamsogei.
Halisogei.
Lakini nachokisema hivi, viongozi wa Simba wenyewe wanasema msimu ujao watasajili sana, si ndivyo? Msimu ujao watasajili sana. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumelala, ila wao watakuwa wanasajili, si ndivyo? Nataka nikwambie kitu kimoja dadangu. Tulipojikwaa kwenye hili kombe la CAF Confederation tumeshapaona, na nisikufiche. Wao walimleta Saido. Wanasema Saido nani sawa, walimleta Sawadogo. Wamesema Sawadogo sui nini mchezaji mbaya, sawa mchezaji mbaya wamemweka pembeni. Haya, hawa waliopo wameiofa nini klabu? Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Msimu ujao kwa ujanja ujanja huu wa viongozi kama wakiendelea, basi tutachukua hili kombe back to back. Tutachukua back to back mpaka 2030 Mama Samia Suluhu atakapotoka madarakani.
Anaongea tumbo gani?
Simba mmepoa na watamia mmenyamaza.
Sisi tumechukua ubingwa.
Huyu akuongea mwache aongee. Huyu akuongea mwache aongee.
Umesikia?
Huyo yeye mchezaji anamsema yeye pia yeye pana kumtega msajili hajacheza mechi hata moja kwa kimataifa, namjua nadhani.
Tumechukua ubingwa sasa. Sisi sawa, sisi tuna Ambundo, tuna Dennis Nkane, tuna nani like nani huyo nani huyu aliyetoka na beki la Chani, umeshanielewa?
Mbona sukuma? Lakio hili. Lakio hili.
Lakini tumechukua ubingwa.
Lakio hili.
Simba itabidi wafanye mchakato, wasajili msimu ujao, wafanye vizuri.
Lakio hili.
Umemuona lakini Saido.
Saido mama yangu, ngoja niwasifie kidogo kwa sababu ameshaviru.
Ulisema mzee yule. Ulisema mzee, ulisema mzee yule.
Ngoja niwasaidie.
Hebu naomba kwa samani.
Saido, ngoja.
Saido alisema mzee. Kipindi toka Yanga kuja Simba alisema Saido ni mzee, Saido si babu, lakini huyo Saido huyo huyo kaonesha mambo makubwa Simba.
Nataka nikwambie kitu kimoja, ngoja niwasaidie. Mimi ni mchezaji, mimi ni sio shabiki wa kuzungumza tu kwamba maeneo ya maneno ya off.
Mchezaji. Wewe ni mchezaji.
Mimi nimecheza mpira na naujua mpira, umeshanielewa?
Mpira mimi mpira mchezaji.
Lakini nataka nikwambie Saido Ni moja ya wachezaji bora kabisa Tanzania. Ukizungumza wachezaji wawili hata watatu Tanzania, huwezi kumwacha Saido. Na mimi nasema hivi, kwenye haya mashindano, kwenye hizi tuzo, Saido lazima atoke na tuzo. Lakini nataka nikwambie Saido kwenye ligi ya ndani ni kweli atawaofa kitu Msimbazi, msimu ujao atawaofa kitu kikubwa zaidi. Lakini kimataifa watafute mtu sahihi ambaye atafanyaje, ataweza kuicheza ile nafasi.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.